رمضان قد أهل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Allahumma salli wa sallim ala alqail: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Fa ayuha alikhwa, ndugu wapenzi wa Mungu na Mtume, ndugu waumini, ndugu Waislamu mliokuwa na saumu mchana wa Ramadhani, twapenda kusema ni vyema katika huu mwezi wa Ramadhani tukaweza kushughulika pia na sala za suna, sala za usiku, hasatan sala ya tahajjudi aliyoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na Allah subhanahu wa ta'ala, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika usiku utumie vyema cha usingizi ukashughulika na sala ya tahajjudi. Hii ni specially kwako wewe, nafilatan lak, ni suna kwako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, asa an yab'athaka rabbuka, ili aweze kukupa nafasi Allah subhanahu wa ta'ala wewe Muhammadin, maqaman mahmuda, nafasi ilokuwa njema, nafasi nzuri, nafasi yenye thamani, cheo kikubwa sana. Wanawachuoni wakazungumza hii maqama mahmuda, wakasema ni kupewa shafaatul kubra. Siku hiyo manabii wote, mitume wote watakuja kurudi nyuma katika maombezi makubwa atakayekuja kuyafanya peke yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema hapana, hiyo atakuja kukabidhiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bendera ya shukurani, yani liwaul hamdi yaum alqiyama, siku ya Kiyama atapewa bendera ya shukurani. Lakini wakasema wengine si hivyo tu, bali ayujallisa Allahu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ma'ahu ala kursiyihi, atakuja kumkalisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anakalishwa na Allah, yaani katika kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema ni shafaatu likhuruji minan nari man yakhruju, ni shafaa ya kuja kutolewa wale ambao watakaokuwa wako motoni wanataka kutolewa katika moto, watatolewa katika moto kwa kutumia shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tunaoshughulika na saumu, tuloacha vyetu, hebu tujitahidi katika usiku tusimame kufanya ibada, kusali salatu tahajjud. Na hapa ndipo pale aliponena Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume ni kigezo chema sisi tupate kumwiga kama vile alivyokuwa ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sala ya tahajjudi, tumuige katika tahajjudi. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.